Hebu tuambie kwanza kazi za Cooking Clean Tanzania.
Okay, Cook and Clean Tanzania ni program ambayo tumeanzisha kwa ajili ya ikiwa na malengo matatu. Kwanza kabisa ni kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa nishati safi ya kupikia, lakini namba mbili ni kusaidia hiyo jamii katika upatikanaji wa hizo nishati safi za kupikia. Kama tunavyojua ni concept mpya kwa jamii zetu za Kitanzania.
Mpya sana bana.
Yes. Ya tatu pia ni kwamba tunabuni vifaa na mbinu zinazotumia nishati safi ya kupikia. Yes, ambazo ni favorable kwetu sisi wa Tanzania.
Hebu niambie ni mbinu gani? Kwa sababu jana juzi mimi nimeendesha gari kwenda mpaka Njombe. Bana, huko katikati mkaa unaochomwa ni hatari.
Yeah. Okay, sawa. Okay, kwa mfano nitaanza na mimi. Wakati mimi ndo mwanzilishi wa hii program.
Okay.
Wakati naanzisha hii program ilikuwa ni Novemba 2025. Kwanza kabisa nilikuwa nime design betri.
Okay.
Betri ambayo inatunza moto kwa ajili ya kurun jiko la umeme. Kwa mpaka sasa.
Kwa hiyo umetengeneza betri ambayo unaweza kuitumia kupikia kwa kutumia jiko la umeme.
Yes. Lakini bado ilikuwa bado haijawa efficient sana, yani kuweza kucompete na ule kuchemsha.
Ilikuwa inaweza kuchemsha chai ile.
Ilikuwa inaweza kufunction na kwa mfululizo, yani consecutive kwa masaa 6. Yes, ikiwa on. Kwa hiyo tumefanikiwa mpaka sasa hivi tumebuni model 4
Okay. Za betri.
za betri. Lakini pia tumebuni majiko model 2.
Okay.
Yes, kwa ni kazi ni tatu: kuelimisha jamii, kusaidia jamii kupata nishati safi ya kupikia, lakini pia kubuni mbinu na vifaa vya nishati safi ya kupikia.
Safi sana, hiyo ubunifu mzuri sana. Betri mnazifanyaje? Mnazichaji vipi?
Tunazichaji sasa hizo ndo maana ya hizo model. Kuna zinazotumika tunachaji kwa kutumia umeme wa TANESCO, kuna nyingine tunachaji kwa kutumia jua.
Jua, nguvu ya jua.
Yes. Japo bado hatujaanza kuzi deploy kwa sababu ya za kiusalama na nini, tunahitaji uthibitisho.
Safi sana.
Yeah.
Yes, mlolongo ni mrefu kidogo, lakini model tunazo.
Lakini nafurahi kuona kijana kama wewe ambaye umeitikia wito wa kuingia katika hili swala la nishati safi, kwa sababu kama ulivyosema ni jambo jipya, lakini tunajua Mama Samia ndo kinara wa clean cooking duniani.
Ndio.
Kwa hiyo tukiona vijana kama nyinyi mnakuwa na mtazamo kama huu, tunapata imani kubwa sana. Kama nilivyokuambia, sisi kizazi chetu bana, Ramabi utakubaliana na mimi, hatukubali.
Ndio.
Hata sasa hivi najua kuna watu wanapika futari na mkaa na wanafunikia na mkaa wapate yale mahaba pale juu. Yani hata umwambie nini anakwambia
Na nakwambia kwamba radha ya ubwabwa wa mkaa anautetea kabisa.
kabisa, anasema kwamba ni
Ehe, lakini kumbe ni utamaduni tu, unaweza ukapikia energy, clean energy na ukapata
clean cooking kabisa.
Yes.
Kwa jinsi ambavyo mnatizama, mnaona tunaenda kwenye mwelekeo mzuri.
Yeah, mwelekeo ni mzuri, lakini kama mlivyosema, changamoto umeitaja mojawapo. Hiyo sisi tunafanya kazi ground kabisa, hatuchukui data labda kutoka sehemu. Yaani tunaenda nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Yaani tunaelekea pazuri, lakini changamoto bado zipo kama alivyosema. Yaani imani za watu, yaani kuna mtu mwingine hawezi kueleza, lakini anaamini tu kwamba nishati safi ina gharama ya juu. Ukimwambia nielezee, hawezi kuelewa.
Sasa tukitizama takwimu, ajenda ya nishati safi kupikia, matumizi ya nishati hii yameongezeka kutoka asilimia 6.9 mwaka 2021 wakati Mama Samia anaingia na kufika asilimia 23.2 mwaka jana. Tumepiga hatua lakini ni kidogo sana.
Naam, ni kidogo. Hii ajenda ya nishati safi ya kupikia kwanza imeanzishwa mwaka 2024. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni almost asilimia 17, maana ni ajenda ya miaka 10. Kwa mpaka sasa hivi ni almost asilimia 17.5 ya ule muda ambao mpaka 2038, 2039 of course.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo juzi waziri alikuwa anasema kwamba tumefikia asilimia 25. Ni kweli bado ni ndogo, bado ni ndogo, speed ni ndogo. Lakini pia resources zile ambazo tunatakiwa tuzipate kwa ajili ya kuendesha hiyo agenda mpaka malengo yatimie, yani asilimia 80 ya watu, maana ndo lengo, asilimia 80 ifikiwe.
Ndio.
Naweza kusema bado hazitoshi. Tunasikia wanaweka bilioni 1.8, wanakuja labda benki fulani inaanzisha mfuko wake kusupport hiyo hiyo agenda.
Lakini bado haitoshi. Yaani kwetu sisi huku, yani unajua mtu anayekaa Mikocheni na mtu anayekaa Masaki wapi hawezi kuelewa. Lakini ukitoka nje ndo utaelewa kwamba yani bado tuna kipengele fulani.
Kipengele kipo kwa sababu ukipita hata tu mitaa ya hapa, ukivuka tu barabara ya Morogoro, unaona basikeli zilizobeba kuni, unaona mikokoteni ambayo imebeba kuni, na hata hawafahamu kabisa kwamba kuna sijui ufahamu labda ni udogo, ni mdogo, au wanaona ni mtazamo kwamba ni gharama kubwa.
Mm. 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 Mm.
Okay, mojawapo ya changamoto tunaweza kukutana nazo, kwanza watu wana, of course gharama za kuanza ni kwa mfano mtungi wa gesi, kwanza kununua mtungi wa gesi wa labda 53,000, hiyo ni kazi kubwa. Na ndo sisi Cooking Clean Tanzania tunachokifanya. Kwa hiyo tunavyompa mtu mtungi wa gesi tayari tumesha cover zile upfront costs za mwanzo za yeye kuanza na hiyo elfu. Kwa hiyo kinachofuata yeye atakuwa analipia labda kujaza 24,000, 24,000. Kwa hiyo tunakuwa tumepunguza ile cost. Kwa hiyo mojawapo ya changamoto tunazokutana nazo zinazokwamisha ni hizi hapo, upfront cost. Lakini pia watu wengine hawana elimu. Mtu kama nilivyosema, mtu anasema ni gharama. Kwa mfano hao mamalishe, kuna mamalishe ambao kwa siku anaweza kaondoka na 20,000 ya kwake mfukoni, lakini anatumia mkaa, anatumia kwenye biashara yake, anatumia mkaa na nyumbani kwake anatumia mkaa. Lakini mtu kama huyu akielimishwa vizuri, akasave ile hela yake, anaweza kuafford gas. Yaani hiyo ni practical kabisa, tumefuatilia na tumegundua kwamba huyu mtu anaweza kuafford gas. Yaani
Kimahesabu unaona kabisa ana uwezo wa kununua gesi.
yes, ule mtungi ule ndio inamlipa, japo itapunguza kidogo kutokana na kile alichokuwa anakipata, lakini ukizingatia faida zake, faida za nishati safi na hicho kidogo ambacho anasema yeye anakipata kwa kutumia mkaa na kuni, havileti.
Na ikamlipa. Mhm. Mm. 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 Mm.
Yani tunaweza
Faida ya nishati safi ni nini?
moja, inampunguzia yeye gharama za uendeshaji. Gharama za uendeshaji kwa namna gani? Unakuta kwa mfano mtu ananunua mkaa. Sasa hivi kuna majiko banifu kama ushakuyasikia. Majiko banifu, akiwa na ile jiko, cost atakazotumia kupika ni tofauti kabisa, ni ndogo ukilinganisha na cost ambazo anatumia huo mkaa wa kawaida wa kupikia. Hiyo ni moja. Ya pili, inapunguza magonjwa. Kuna magonjwa ya pumu.
Mm.
Nilikuwa nasoma sehemu kwamba Tanzania tunapoteza watu 33,000 kila mwaka kutokana na magonjwa yanayotokana na kutumia nishati chafu.
Mm. Yani mfumo changamoto za mfumo wa upumuaji wa hewa na upumuaji.
Na sisi tunachangia Afrika ni 33,000.
Watu 33,000.
Mm.
Yaani kutokana na hayo magonjwa, pumu, kikohozi cha muda mrefu, vitu kama hivyo.
Mm.
Afrika tunapoteza watu 600,000 kila mwaka. Kwa sisi Tanzania tunachangia 5.5% kwenye hao watu 600,000.
Mm.
Kwa sio idadi ndogo.
Mm.
Sio idadi ndogo kabisa.
Kwa magonjwa, lakini pia inapunguza gharama kama nilivyosema. Lakini pia kuna vitu ambavyo kwenye masuala ya nishati safi labda mtu anaweza asiwe anaelewa. Kwa mfano kama ulivyosema hapo, kuna masuala ya imani nayo pia naona ni kama anaturudisha nyuma. Mtu anaamini labda akipikia mkaa chakula kinanoga zaidi. Sisi tumefika ground kabisa, mtu anakuelezea kitu kama hicho. Kwa
Kwa hiyo mtu kama huyo unamshawishi vipi sasa?
kweli ni kipengele kidogo, lakini waga tunakaa nao.
Mnaenda na masufuria na mchele kabisa, mnapika kwa kuni na mkaa na kupika na umeme, alafu mnawaambia onjeni.
No, tusha kufanya hicho mara moja, lakini mara nyingine huwa tu tunawaelezea.
Mm.
Lakini ni vigumu kidogo kwa kweli kumuelezea mtu kama huyo. Yaani tunamwambia, tunamuelezea kwamba kwa sababu mtu amekuwa hivyo, umekuja kumpatia hiyo elimu akiwa na miaka 46. Yaani toka huko alikotoka. Nataka nikuhakikishie Mr. Sam, kuna watu hawajawahi kutumia gesi. Wapo hapa Dar es Salaam. Hajawahi kutumia gesi.
Yeah. Kwa sababu wanaiogopa tu.
Kuna vitu kama hivyo, kuogopa, gharama, vitu vingi. Hajawahi kutumia gesi kwenye maisha yake, hajawahi kutumia gesi.
Mm.
Na kusema kweli kama Dar es Salaam bana, si kwa ubaya, lakini Unakaa dana bado una matumizi ya kuni na mkaa yanatumika kusema kweli, na kuna nguvu kubwa sana ya nishati safi.
Dar es Salaam.
Inaleta maswali mengi sana.
Mimi nilikuwa sijui kama mpaka sasa hivi soko la kuni ni kubwa sana Dar es Salaam.
Kubwa.
Nilikuwa sijui.
Kuni na mkaa.
Mpaka kuna mdogo wangu mmoja nikakuta ndo biashara zake, nikamuuliza, akaniambia mimi naingiza hata walau gari moja kwa mwezi, anakusanya kuni huko wapi sijui mkoa, hasa mkoa wa Pwani huko. Anakusanya, wanamwaga maeneo fulani ya Mbagala, wanamwaga maeneo fulani ya Tandika. Kuna soko la kuni ni kubwa sana mpaka leo hii.
Na kwa sababu kuna hilo soko, kwa sababu ina maana watu wakiachana na kutumia kuni, wakipata uelewa, ina maana hilo soko la kuni litakufa, lakini soko
Na misitu yetu inakuwa salama na mazingira yanakuwa safi.
Na mojawapo ya kitu ambacho tunafanya, tunawafikia watu kama wanauza kuni. Juzi tulikuwa tumewakusanya watu wanne sehemu fulani Mbagala. Tukawa tunaelezea kuhusu kuna program moja ambayo NMB wameanzisha, wanafadhili watu wanaosambaza nishati safi za kupikia, ni majiko ya umeme, majiko ya gesi na nini. Kwa hiyo tunajaribu kuwa convert watu kama hao waache kuuza mkaa, wao wanauza gesi. Kwa hiyo tukawa tunaelezea benki hiyo, benki inafanyaje mpaka wao wapate hicho kitu. Tukawa tunaelezea step by step. Kwa hiyo yani uuzaji ukipungua, watu pia watakosa options za kutumia. Obvious wataenda huko kwenye nishati safi za kupikia. Kwa hiyo tunashika engo nyingi, tunashika watumiaji, tunashika wauzaji. Inabidi yani ushike sehemu nyingi ili uweze kumaliza hiyo chain nzima.
Kabisa. Ramabi, wewe unapikia kuni?
Hapana, ni gesi kiasi umeme.
Na Ramabi, ubwabwa uliopikwa na mkaa na uliopikwa na gesi, wewe ladha yako imekwambiaje ndugu yangu?
Unaopikwa na gesi wanasema mapishi wakati mwingine ni mbinu na ufundi. Kwa hiyo mimi kwangu napendelea wa gesi kwa sababu kwanza unakuwa haraka zaidi kuliko unapotumia mkaa.
Mimi najua umekula wali wa mkaa. Nishati safi ilivyokuja ilichukua ugumu kiasi gani wewe kubadilika?
Ilikuwa shida kwa sababu wengi walikuwa wanaamini kwamba gesi hulipuka na tahadhari, wanakwambia wakati mwingine unaweza kubeba mtungi ukauweka chini kule akakaa nyoka. Kuna dhana ambazo zipo. Kwa hiyo wengi wanaamini zaidi kwenye kulipuka zaidi kuliko kutumia. Hilo ndio tatizo. Sasa unaweza kukuta mtu anaendesha pikipiki, mafuta yamekaa hapa kwenye mapaja yake, lakini gesi unaweza kaweka kule, haogopi hiyo hali, anaogopa jiko la gesi.
Hatari sana. Kwa hiyo najua tuna safari ndefu sana, lakini kuna watu ambao mnakutana nao wanaelewa mara moja.
Tunakutana wapo wanaoelewa, lakini unakuta anaelewa labda na yeye changamoto inakuja kwenye gharama. Kwa mfano nitakuelezea. Kuna hao mamalishe ambao unakuta labda wanapikia watu wengi kwa siku. Anakwambia ndio naelewa gesi na nini, na kweli ukijaribu kuangalia swala la gharama ni constraint pia. Yaani huwezi ukakiignore ukasema sio ni kitu. Kwa hiyo mtu kama huyo kuna namna fulani huwa, kwa mfano tukikutana na mamalishe ambaye anasema yeye kwa siku anaweza akasave watu 70.
Anapikia watu 70.
Wapo ni kama group la watu, group la mamalishe wanapikia watu 70. Kwa hiyo wakasema wao, yani wao kuhamia kwenye gesi ambao ni LPG, wakasema kidogo kwetu sisi inakuwa kama inatupunguzia ile faida, haipunguzii faida.
Hailipi, eh.
Kwa mtu kama huyo tukamshaurije, tukamwambia unapika watu labda 70, unapika au watu 70, unapika watu 70. Labda unaweza ukafanya hivi, labda maharage na vile vitu ambavyo vinapikwa kwa muda mrefu, huo unapikia kwa kutumia majiko banifu. Tukamshauri majiko, aachane na hayo majiko ya mkaa, atumie majiko banifu. Alafu
Majiko banifu ni haya majiko ambayo bado yanatumia nishati ya zamani, lakini kwa kidogo sana.
lakini yanatumia kidogo. Yanatumia kidogo. Tukamshauri atumie majiko banifu, lakini pia anunue gesi. Kwa hiyo unaona watu wengi tunashauri vitu kama hivyo, yani kuivisha labda nyama, vyakula ambavyo vinachukua muda mrefu sana. Wao wanatumia majiko banifu. Yani ile shift ya kumtoa moja kwa moja hivi ni ngumu. Kwa hiyo tunamshauri aanze kutumia vitu kama hivyo.
Ngumu.
Au anapikia milo fulani kwa kutumia majiko banifu, au anapikia gesi labda kwa kutumia kwa baadhi ya milo ambayo inaiva kwa muda mfupi. Na sasa hivi kuna shirika la petroli, TPDC, nao pia wanaanza, kama mmeshasikia hii gesi asilia inatoka Mtwara, wana connect kwenye majumba kwa ajili ya kupikia.
Yeah, songa songa.
Nao pia
Hiyo nafikiri ndio itafanya kazi vizuri, vizuri zaidi hiyo.
inafanya kazi, lakini pia miundombinu yake ni expensive. Inaweza ikaishia huku pwani, lakini inabidi pia tufikirie Katavi, ufikirie Kigoma.
Lazima tuanze. Mimi katika taifa ambalo nimeishi, Uingereza, kuna hiyo wanaita central heating. Kuna umeme ambao unasambazwa kwenye nyumba zote, alafu kuna gesi. Nyumba yako wewe unalipia tu gesi mahali, ina mabomba yale yamekuja mpaka nyumbani kwako. Kwa hiyo unailipia tu gesi, ikiisha unailipia unawasha hapo hapo, inakuwepo. Huende kununua mtungi mahali popote. Ndio kama huo mradi wa TPDC ambao unasema.
Yeah.
Na nasema kama ni mwanzo ni vizuri zaidi, kwa sababu kama itaonekana kwa watu wachache, nadhani taratibu taratibu itaenda.
Yes, no. Yeah. Washafikia watu almost 3,000 mpaka sasa hivi. Kwa watu wananufaika nayo. Lakini mara nyingi sasa hivi sisi tunatumia hiyo LPG ambayo ni liquefied petroleum gas. Yes, ni tofauti na hiyo gesi asilia.
Gesi asilia.
Yeah.
Rama, ulikuwa unataka kusemaje?
Kuna mimi nilikuwa natamani msikie kwenye dhana ya watu kwamba gesi ni hatari, lakini pia swala la gharama, hilo wanalikabili vipi ili kushajiisha watu wa wengi zaidi?
Okay, kwa mfano tuliwahi kushirikiana na jeshi ya polisi kipindi fulani tulikuwa Pwani. Tukawa tuna demonstrate hiyo, kuna kampuni moja hivi ya gas, tulishirikiana hiyo kampuni inauza gas na jeshi ya polisi. Tukawa tuna demonstrate usalama wa gesi ili kuondoa watu ile dhana. Watu wanaamini yani kuna vitu kwa kweli huwezi kuamini, lakini vipo vina exist. Yani unamwambia hata mtu asogelee yule mtungi, anahisi ni kitu fulani kitalipuka hapo hapo na nini. Kwa hiyo tukawa tuna demonstrate namna ya kuifungua. Mtu anaogopa hata kufungua ile bana kuitoa. Kwa hiyo tukawa tunaelekeza namna, tunawaelekeza kabisa kwamba hii gesi haiwezi kutoka hapa, haiwezi kutoka. Tunahakikisha, tunaonyesha, tunafungua bana, haiwezi kutoka hii gesi, haiwezi kuspill, haiwezi kufanya hivi. Itakuwa hivyo kama ikitokea hivi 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 na hivi. Kwa tunaelekeza kila kitu, yani tuna demonstrate namna ya kuitumia.
Yeah, najaribu kuangalia kwenye juhudi ambazo we ni kijana umezionyesha kwenye kutumia hizo teknolojia za betri, uvumbuzi ambao umeufanya, lakini pia kuna wadau kama serikali, kuna benki umeziongelea. Natamani kuangalia unaonaje fursa hii ambayo mnaingia nyie kuleta ubunifu, na ni mambo gani ambayo nafikiri labda wadau kama serikali wanaweza wakayafanya ili kukuza watu kama nyie ambao wanaweza kusaidia jamii. Sasa mataifa mengine kama China ndio unaosikia kila siku wanavumbua vitu kama hivi, nchi yao inazidi kujitegemea katika masuala kama haya.
Yeah. Yeah, okay. Kwa tulipofikia mpaka sasa hivi, tunapata support lakini ni ndogo sana. Kama unavyojua hizi, yani teknolojia yetu na teknolojia tunayoimport labda kutoka China na nini, watu wanatend sana kuamini ile ya nje kuliko ya kwetu. Kwa hiyo unakuta labda hata kwa vile ambavyo tumeshavitengeneza, tukijaribu kuvipitisha kwenye mamlaka na nini, hawavipokei kiharaka haraka kihivyo. Yeah, mnaanza kupewa siku, yani kuna namna fulani
Mnakutana na urasimu unaitwa
urasimu. Ndio tunavyosema. Kwa hiyo bado hatuaminiki sana, hatuaminiki sana.
bureaucracy. Kwa wewe, kwa nini uliamua kuingia kwenye hii nishati safi?
Okay, labda nikuelezee ilivyoanza. Mimi kuna mashindano fulani yalitokea. Mimi napenda ubunifu. Kwa hiyo nikasema mimi kwenye haya mashindano nitatengeneza betri.
Aha.
Kwa hivyo ndio ilivyoanza. Lakini baadaye sikufanikiwa kushinda. Lakini nikasema hivi, nimetengeneza hii betri niitupe kweli? Hapana. Nikasemaje, nitaingia kwenye kwa kuwa hii swala inahusikana na masuala ya kupika, basi nitaendeleza hii project. Unajua, mimi nasoma, ni mwanafunzi.
Okay, unasoma wapi?
Na nasoma chuo cha bahari cha Dar es Salaam, Dar es Salaam Maritime Institute.
Aha.
Yes, nasoma Bachelor Oil and Gas Engineering.
Okay.
Kwa hiyo nikasemea hii hapa nitaifanya kama project yangu kwanza ya chuo. Nitaandikia na research. Lakini nikaona kama haina impact sana kwenye jamii. Nikaandika research na nini, nikasema ngoja tuanzishe program ya Cooking Clean ya Tanzania. Nikaanzisha mimi mwenyewe. Nikawa napita kwenye misikiti, kwenye makanisa naelimisha. Lakini baadaye nikapata support ya mtu mmoja mwingine. Kwa hivyo ndio ilivyoanza. Yes, mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo, endelea kubuni bana tuweze kupikia.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.